Imempendeza Mungu iwe hivi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunashukuru Mungu sana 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 kwamba leo tunaye baba yetu Asumwisye Mwaisabila ambaye ni muasisi na mlezi na ana sifa zote pia kama askofu mkuu mstaafu.
Amen.
Ndiyo muasisi wa kanisa la EAGT Tanzania. Kwa heshima kabisa, hebu nimkaribishe baba sasa aseme na kanisa la EAGT Tanzania nzima. Amen. Shangilia Yesu wakati anakuja. Karibu baba, na Mungu akubariki. Amen.
Naomba tukae. Naomba tukae sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naitafuta sana siku kama hii ili nipate kujibu kwa yale ninayotuhumiwa nayo. Lakini Biblia yangu inasema uheshimu baba yako na mama yako upate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji, nataka kujibu hapa. Kanisa la EAGT lilianza Mwanjelwa na Baba Askofu marehemu Moses Kulola. Moses Kulola alikuwa ametengwa na watu fulani, alitaka aende nje huko. Niliposikia nikamtafuta nikampata, nikasema mimi katika vita yenu simu, wewe Mungu alikuita kwa mwinjilisti wetu wa kanisa la Tanzania uhubiri habari njema nchi yote, lakini kwa kuwa visa yenu au vita ulionayo ya utumishi wako, mimi siyaona unafanya vibaya. Kwa hiyo alipoenda Arusha akafukuzwa kule, nikampigia simu nikasema usiende Mwanza, njoo Mbeya. Akajibu, je, utakuwa tayari kufa pamoja na mimi? Nikamwambia ndio.
Amen.
Na baadaye Moses Kulola nilimpigia akiwa kwenye vikao vikali, nikasema baba, ukitoka huko teremka Temeke, njoo na mke wako Mwanjelwa, nimetayarisha mkutano mkubwa sana. Mimi nawashangaa wachungaji wengine wanaonitukana na nawaombea Mungu awasamehe. Basi hapa nimepata majibu mengi. Wanasema yule mhalifu ameenda Tunduma kuharibu. We, nimeleta amani hapa. Nimeleta uhalifu wowote. Nimemleta Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ili watu wa Tunduma wajue kuna Mungu mbinguni. Hawa ndugu zangu wakina Sichembe, rafiki zangu hapa, wakina Swata alikuwa anakaa sijui wapi kule Masoko, nilienda kule nikafanya mkutano mkubwa, akapata kibali cha kuja hapa. Kwani tangu nimefika hapa nimesema neno moja lolote? Mimi nawakusanya tena, watu hawakumbuki. Ngoja niwakumbushe wachungaji, hata mwandishi andike jambo. Wakati Moses Kulola amefariki, mzee Mfuko, mdhamini wangu mkuu, akaniteua mimi kusimamia hilo kanisa. Yaani hili miaka hii ndio watafute mchungaji wao wanaomtaka au. Nikajaribu kukwepa kwa mimi nimezeeka, wewe utasimama. Mwandishi, nilisimamia miaka hii, hakuna kelele.
Ndio. Kabisa.
Hakuna kelele. Nikianza vikao saa 4, saa 5 nimemaliza. Wananiuliza watu, wewe mchungaji, nasema kama kuna maneno mengine yalete. Nimekuja mleta amani.
Ndio.
Naona kapita miwili uchaguzi ukaja. Nikamwambia mimi nimestaafu, nimezeeka.
Ndio.
Na waacha kanisa lenu watoto wangu liendeshe. Ila mkiharibu, sikusema hivi, nitarudi. Sasa katika mji wa Tunduma. Niliwaambia nitarudi. Sasa nasema mbele zako, nimerudi. Na nakwambia mbele za Mungu, sikwambii mbele ya serikali yako, nakwambia mbele za Mungu na serikali yako, wote walionitukana watarudi. Wote. Wala sitawapa adhabu yoyote. Najua ni watoto tu, hawaelewi. Sasa nakwambia mwandishi wangu, wote watarudi. Na wachungaji, nimerudi. Lukosi, nimerudi kuchukua kanisa langu. Nimerudi kuchukua kanisa langu ambalo Moses Kulola aliniachia. Waambieni Watanzania wote kwamba nimerudi kuchukua kanisa langu. Atakaye nikubali ni mtoto wangu, atakayekataa aende anakotaka. Lakini EAGT imerudi upya sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimerudi kuchukua kanisa langu. Jamani, mnisikie, wala sio mwizi, nachukua kilicho changu. Wamenenepa hawa kwa sababu mimi niliwaanzia vizuri. Popote ninapokwenda mimi sigombani na mtu. Ila maandishi andika na hayo wananitukana kweli. Wanasema kaasi yako. Sikasiriki, na wapenda wote. Ila Mungu mwamuzi ataamua. Ila mimi nimerudi kwenye kanisa langu. Hata anataka kuanza kanisa la kwake, unanianzishia wewe. Mimi nilianzishiwa na Bishop Kulola kanisa la EAGT. Siwezi kusema kwa sababu amekufa nianze la kwangu. La nini? Si heri kufa. EAGT ndio mwenye kanisa, ndio mimi niliyebaki. Sasa nimerudi, waambieni na wanaonikataa, mwambie amerudi kwenye kanisa lake EAGT. Kama alivyosema kwenye uchaguzi ule wa tarehe 15 mwezi wa 10, nimerudi kuchukua kanisa lake. Nikitoka naelekea Iringa. Kwa watu kama hawa hawajaja wote. Nikitoka Iringa nitapita hapa kwako naenda Sumbawanga. Kwa watu kama hawa ambao ni mikoa iliyo jirani, nataka kuwaweka pamoja hawa. Kama unamkataa mzee Mwaisabila ni wewe, yeye anakupenda. Kumbe mnachukiaga mtu akiwa na kibali kwenu. Mnachukia eh? Mwache kuanzia leo. Mtu akiwa na kibali kwa Mungu ni msaada wa kanisa. Sasa mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, mama mchungaji, ni sisi tunakosea. Yesu anasema aliye ndani yangu mimi ndani yake. Sasa ukiwa ndani ya Yesu, watamloga Yesu aliye ndani yako? Wana uwezo. Aliye ndani yangu, Yesu anasema na mimi ndani yake. Mwisho anasema watakutafuta hawatakuona. Isaya anasema hivi, utatafutwa hawatakuona, ila usiogope, ee Yakobo niliyekuchagua. Kama ingekuwa inaandikwa angesema ee Mwaisabila niliyekuchagua, lakini ee Yakobo, mimi Mungu nitakushika kwa mkono wangu wa kuume.
Toa maelekezo ya kibiblia kwamba Biblia inaonyesha wazi ya kwamba kwenu hakuna mtu mwenye hekima anayeweza kuyarudisha na kuyaweka mambo sawa mpaka muende katika mahali ambapo sio chimbuko la hekima ya kimungu. Kwa hiyo mzee huyu amezungumza maneno mazito ya kibiblia kwa mtu mwenye ufahamu halisi wa kimungu, hauwezi kumbeza, huwezi kumtukana, na jinsi ambavyo ameeleza ndio uhalisia kwamba watoto wake kama muasisi wameonekana kuzagaa na kupotea, na kila mmoja anazungumza mambo mabaya yasiyofaa na kuchafuana na kuliharibu kanisa na kuwasema vibaya wazee kama hawa waliojaa hekima ya kimungu. Lakini ametoa mwaliko kwamba nimerudi sasa kulichukua na kulirudisha kanisa likae katika msingi wake. Kwa hiyo wale walio na hekima, wanayejua neno la Mungu, kwamba wazazi wa kiroho wanapozungumza wana mamlaka ya kiroho ya kuita. Kwa hiyo watoto watarudi, watakaa, watamsikiliza.
Lakini wale ambao ni sikio la kufa ambalo halisikii dawa wapo, hawakosekani katika jamii, wapo. Lakini ukweli ni kwamba ametoa mwaliko wa nchi nzima, wachungaji wote katika kona zote waweze kusikia na kutii. Mzazi huyu hana vurugu mahali popote, amekuwa na hekima na historia ya ajabu. Kwa hiyo ni mwaliko kila mmoja sasa katika nchi yetu na watumishi wa Mungu wote kurudi na kukaa katika misingi ya kiroho ya kibiblia, badala ya kupelekana mara kesi ambazo sadaka zinazotolewa, hela ambazo zingefanya kazi ya Mungu, watu wanazitupa mahali ambapo sio sahihi. Lakini yuko mtu ambaye Mungu anamtumia na ameeleza wazi kiu yake, na kabla Mungu hajamchukua katika umri wake, kwamba hekima ambayo Mungu amenipa nalirudisha kanisa. Kwa hiyo wote wakae chini yangu. Mungu atubariki sana.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kutusazia huyu baba ambaye kwa kweli kama asingelikuwepo kanisa letu la EAGT ilikuwa litapakanyike na kusambaa, lakini kuwepo kwake umekuwa msaada sana kwa kanisa letu, na hasa hata anapotangaza kwamba ameamua kurudi kulichukua kanisa ni baada karibu miaka 5 imepita, kanisa bado halijawa pamoja, akaona vurugu zinaendelea. Hivyo baada ya kuona hayo yote yanatendeka kwenye kanisa lake ambalo sivyo walivyotufundisha, akaamua rudi kutukusanya na kutupeleka tena kwenye msingi ambao wao waliiweka. Kwa hiyo sisi tunamshukuru. Pia napenda kusema kwamba kanisa lote, wachungaji wote, EAGT nchi nzima, tumrudie huyu baba. Tumeamua kurudi kwa baba kwa sababu yeye ndiyo baba wa EAGT. Tumeamua kuachana na wale wengine waliosababisha vurugu hizi wote. Tumeona turudi kwa baba ambaye ndiye waliongoza kanisa hili tangu limezaliwa mwaka 1992. Kwa hiyo tunashukuru, tumeona uongozi wao haukuwa na doa wala wa, bali walikusanya watu.
Ni mchungaji mwenyeji wa kanisa hili, mahala ambapo wachungaji na maaskofu wa majimbo na kanda na taifa wamekusanyika. Langu kubwa ambalo ni shukuru kwa ujio wa mzee huyu mahali hapa ni kuleta majibu ya mkanganyiko kwa washirika wa makanisa yetu ya EAGT Tanzania nzima. Wamekuwa wamekaa katika hali ya sintofahamu. Kwa kama watafuatilia kwa makini maelezo ya mzee aliyotamka leo, wenye nia kuitaka EAGT watakuwa wamepata nafasi ya kurudi EAGT. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba sasa EAGT imewekwa wazi, na hata kama waliwadanganya kwamba hawa sio EAGT, sasa mwenye EAGT amejieleza, mimi ndio muasisi, ilianzia nyumbani mwake. Kwa hiyo na mimi nasema hivi, washirika siku zote wapende kutafuta ukweli uko wapi, na sio maelezo tu ambayo pengine wachungaji tunaweza tukaeleza ambayo hayana maana, lakini pia washirika waamini kwamba kanisa lao lilitokana tokanaje mpaka limefikia hapa. Kwa hiyo ni wazi kabisa sasa kwamba EAGT imerudishwa kwa washirika, na kama wachungaji hawezi kubaliana na muasisi, lakini kama wapo washirika ambao wanaipenda EAGT, hii nafasi yao sasa kulirudia kanisa lao ambalo sasa ni la amani, na mzee anarudisha amani na mshikamano na umoja ambao umekuwepo tangu mwanzo. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha furaha, ni kipindi cha amani kwa kanisa letu katika nchi ya Tanzania.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.